Malaika, Malaika, Malaika Kimani. Nimekuita mara ngapi Malaika? Mara tatu. Si ndio? Sijui tunaulizana nini. Sijui vile unataka. Sijui nimekukosea vipi. Sijui nimekukosea wapi. Eh? Hey. Yenyewe wanasemanga wonders shall never cease. Yaani kuna mambo inachipuka tu, yani mambo ajabu ajabu, na kusema ukweli haiwezi isha, haitawahi isha. Si ndio? We. Anyway guys, acha niwaambie mko aje. Niwasalimie kwanza kabla, yani unajua mambo inachemka inachemka, hata nimeahirisha kazi zangu. By the way, nimeona hata nifanye video before nitoke. Naweza enda kazi hata in the afternoon huko hivyo, nitaenda baadaye hata majioni, haina shida, ni kazi yangu. So niwasalimie, niwaambie mko aje. I hope mko fiti. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video, naitwa Debby, vile nimewaambia, sijabadilisha majina, na nashukuru sana kuwa na nyinyi siku ya leo. Okay? Na kwa returning subscribers wangu ambao ni ma fans wangu, niwasalimie, niwaulize mko aje. Na hope mko fiti, I hope mko poa, mtanisikia loud and clear. Na tafadhali kwa hii video watch to the end so that usicome up na conclusion ya mambo yenye hujui, si ndio? At least unajua ukiongelea kitu unajua yenye umesikia inakuwa ni poa kuliko tu mtu una jump up kwa mambo zenye haujui. So watch to the end. Na kama huja subscribe, tafadhali naomba subscription yako kwa hii channel, na Mungu atakubless tu sana. Si kwa lazima, lakini kwa hiari yako, kwa moyo wako at least subscribe ili tuweze kugrow pamoja. Na Mungu atawabariki tu sana, na washukuru. So hapa hivi kuna mambo inanishangaza. Hebu nikuulize Malaika, unajua mi si mtu wa kuyapyap, mi si mwanamke wa kelele kaka kaka kaka, no, I don't speak much, naongeanga polepole tu, lakini I can tell you something yenye utaishi ukifikiria the whole year. Sasa ndio hiyo ndio kwa shida yangu. Mi huongea tu polepole hivi, hata si kushout. Nikishout hapa nitaamka kesho I can't speak, sauti itakuwa imeenda. Siongeangi na sauti kubwa, naongeanga niko tu hivi. Sijui kwa kaka kwa kaka kaka na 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 na, mimi sikuangi hivyo. Si ndio? So Malaika, nikuulize tu polepole tafadhali, siko baya. Hii mambo sasa ni polepole. Mimi huwa unielewi kwa video. In this video Malaika, hii ya saa hii, I hope utani understand. Unajua nimeona umekuwa live. Sijui ukiingia kwako live, ulikuwa unaingia kuniongelelea ama ulikuwa unaingia at least kusupport senior penye yako juu anahitaji support. What was your main agenda kuingia live? Was it because of me to respond to me ama uliingia live kusaidia senior? Juu nimeona hiyo live, but then nimekuwa live na wewe na nimeona nimesikia ukiniongelelea sana, shangaa hizo zote ni za nini? Nilifanya video was it jana ama juzi nikisema congratulations kama kweli mmerudiana na Fred. I didn't mean any harm. Sikuwa na ubaya kabisa. Mimi ndani ya moyo wangu sinanga kinyongo kabisa. Na nikakwambia ya kwamba ni vizuri kama mmerudiana, kulingana na vile nimekuwa nimeona, kama mmerudiana ni vizuri sasa at least saa hii hautakuwa kwa kiza kama before. At least saa hii utajua ni nani unajua ni nani unadeal na yeye. I wasn't advising you. Siku advise. Even I don't think you need my advice. You don't need my advice. I wasn't advising you. Hiyo si kuadvise mtu. I just said ni vizuri kama mmerudiana juu sasa angalau saa hizi unajua ni mwanaume wa aina gani unadeal na yeye. Si kama vile awali ulikuwa kwa kiza, anafanya vitu chini ya maji na uunderstand. Saa hizi umemjua. You are saying I cannot advise you, I'm not your mom. Of course. Mi si mama yako. I'm too young to be your mother. Unaelewa? I'm too young to be your mom. Hata maybe wewe naweza nikakuita mamangu mdogo. Because my mom is 55 years old. The one who gave birth to me, mwenye alinizaa 9 months. She's 55.
So hata wewe unaweza kuwa mamangu mdogo, yani sister yake. So I cannot advise you in any way. Si ndio? Hii kitu lazima tuheshimiane. Mi si mama yako na usilete maneno ya mama hapa. Umesema mimi si mama yako, siwezi nikakuadvise na nakubaliana na wewe. I can't advise you hata kidogo. Okay? Mimi hata sikuwa na kuadvise. I said it's good because sasa unamjua Fred ni nani. Kitu ingine, umekuja ukaambia watu miaka zangu, si ndio? Hiyo nayo hujawatanganya. Umewaambia miaka zangu. Hiyo miaka umewaambia 33 years old, siwezi kataa. That's my age. Na huenda ni Fred alikwambia, sikatai, ni mpenzi wako. Kama amefika point akaona ati close miaka yangu mshare na yeye ni vizuri, ni vizuri, yani wote mjue. It's fine. Sina shida na hiyo. Siwezi change, hiyo ndio miaka yangu. Yeah, hiyo ndio miaka yangu, siwezi imeza irudi kwa tumbo. Nirudi nikiwa 10 years, no. Na ndio ujue. Unasema ya kwamba mimi nilikuwa na mimi ndio nilianzisha maneno ya mshosho, kukuita shosho. I'm sorry, I want to let you know that yule mtu alikuwa hata alinifanya mimi nijue wewe ni shosho. Ni that you are lover. Huyo mpenzi wako ndio alinifaa. Mimi sikuwa najua. Juu nilikuwa namuuliza about you. Mnafanya nini kila saa na huyu? Wow, is it mbona kila saa huyu anakutacha, anakutacha, anakuongelea? Akaniambia mimi siwezi date mwanamke mkongwe kama Malaika Kimani. Nili screenshot nikakutumia, you have evidence with you. Hiyo conversation yangu na yeye. Si nili screenshot nikakutumia, you have evidence. Hawezi date mwanamke mkongwe kama wewe. Wewe ni mama mkubwa, mtoto wako ni rika yake. Unaona? Haezi kudate na wewe. Na kusema ukweli, at some point he was right. Okay? Alikuwa anasema ukweli. Kwa maana ile miaka yenye Fred alijiwekea at 34 years old. He is not 34 years old, you guys. Unajua ni vizuri ukienda polepole unajua maneno kuliko kuruka mbele ya tarama gaga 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 na hujui maneno. Okay? Mi mwenyewe hata namliko Frederick na miaka. Frederick is 29 years old. Alizaliwa 1996. Ile birthday alisherehekea pale kwa Senior Dave Studio, simuliona hiyo akipakwa keki kwa uso. Ndio alikuwa anakonga sijui 30 ama 29, ndio alikuwa anakonga hiyo. He was born 1996. Hiyo ndio miaka ya, hiyo ndio mwaka huyo kijana alizaliwa yenye imeandikwa kwa ID. Na by the way, ilikuwa itukosanisha vibaya sana. Juu nikiwa kwa mahusiano na Frederick, he told me he is 32. Wakati tukiingia kwa mahusiano, aliniambia ako 32 years old. Nikakuja nikajua ya kwamba even he is not that 32, ni young kuliko 32. Hiyo kitu ilileta ugomvi kweli kweli kwa hiyo relationship. I had to reach the parents. Nilicall sister yake, nikaambia sister yake ukienda home nataka kuongea na madhe. Sister yake haishi Nairobi, anaishi huko side za kwao huko. Niliongea mpaka na mama yake akaniambia ndio. Ile miaka imeandikwa kwa kitambulisho cha kijana yangu, hiyo ndio miaka alizaliwa. Kwani kunaenda namna gani? Si kutaka ajue kuna ugomvi. Nilimwambia tu nilikuwa tunataka kujua juu yani kuna vile mambo yani ilikuwa inanichanganya kidogo. Nilimwongelesha tu vizuri na heshima juu ni mama. Si nikamfunika, but mtu alikuwa amejua kumewaka ni sister yake. So sister yake ndiye alikuwa amejua between mimi na yeye kimeuma. Hii mambo ilifanya mpaka Fred mwenyewe akakosana na sister yake for letting me know the truth. Akakuja, lakini wakati alikuja sasa, akakuja Nairobi, ilibidi amenionyesha kitambulisho nikaconfirm. Kama natanganya atoe ID yake awaonyeshe. You will confirm with me? Yes. So yeye kusema ya kwamba Malaika, mtoto wa Malaika ni rika yake hatanganyi. Mtoto wa Malaika si yako 27. He was 26 last year I think. Sasa yeye anafaa kuwa kwa 27 ama anaelekea 27. Sasa 27 na 29 si ni age mate. Hata mimi sikatai, hata mimi mwenyewe ni mkubwa kwa Fred. Juu 29 na 33. 33 minus 29 unabaki na miaka ngapi? Mimi siwezi penda kudate mwanaume mwenye namuliko hata na 1 year hivi. Si vizuri. Nilimkataza nikamwambia sitaki kudate mwanaume mwenye namuliko hata na 1 year. Juu alinitanganya nikakuja kujua si miaka yake.
Sasa yeye mwenyewe akisema yeye ni mtoto kama yeye ni kama mtoto wako, yeye mwenyewe anasema shida yangu ni nini? Si hata mimi nafuata hiyo mtaratara. Na sikatai nyinyi oaneni. Miaka si suluhisho. Miaka, I mean, what's miaka? Miaka is nothing. Miaka si kitu. Miaka yani, miaka ni namba tu. Hiyo haiwezi fanya kama mnapendana mkose kuoana. Oaneni. Na ujue mtoto wa wenyewe akikuwa kipofu hapa duniani, hiyo ni tabu. Hiyo ni tabu. Kwetu wanaita kubwaba. Unatolea mtoto mdogo suruali. Unabwaba mtoi. Mtoto kijana ya wenyewe mdogo. Unatolea mtoto wa wenyewe kijana mdogo suruali. Msimuone tu Fred na hiyo mwili. Hiyo ni mwili tu, vile mimi niko na mwili kubwa hivi. Kama mimi kwetu hii ni nature, watu wako na mwili kubwa, bidhi hata nimekonda. Nimekonda. Mimi si mtu wa mifupa mikavu, mifupa imekauka kama ile ya Kimani. Mifupa yangu si kavu yenye imekauka kama hiyo ya Kimani, ya Malaika. No? Mimi ni mtu wa mwili kubwa, hata nimekonda, nikiwaonyesha picha zangu za huko nyuma mtashangaa. Nilikuwa nakula nini? Nimeslim. Sikuangi hivi. Yes. So mimi mambo ya miaka munitoe na munitoe. Kama nyinyi mumeoana, muoane tu kivyenu. Mimi hata msifikirie ati naonea kinyongo nini. Na usiseme Fred aliniacha, ni mimi nilimwacha. Hata wale mnashindanga kwa comments, ukiwacha wachika, kubali kuacha wachika, my friend. Ni mimi nilimwacha, ni mimi nilimfukuza kwangu, niliwaambia. Mnanirudisha kwa maneno ya kitambo. Why? Na hizo vitu tulimaliza. I'm the one that chased him out of my house na nikamwambia relationship imeisha. Juu sitaki mtu ananihanya. Ati mimi nikuwe sihanyi na mwenye niko naye kwa mahusiano ananihanya. What for? Ya nini ya nini? Na wanaume wamejaa huku nje huku. Na shida nikikatua from morning to evening. Nasalimiwa na wanaume na sina haja. Sasa kwa nini mtu anihanye mtu mwenye nimeamua kuwa faithful kwake? Ya, mimi sing'ang'anii mwanaume na sina haja, na niliwaambia sitaki. Malaika nilikwambia mimi simtaki Fred, na siwezi rudiana na yeye. Hata nyinyi muwape humble time kwenye wako, wafanye kazi. Wako huko unaleta maneno yao hapa. Mimi sikukutacha kwa vibaya kwa hiyo video. Wewe ndio unataka hii mambo iendelee hivi. Na juu sasa ushafungulia maji kwa mfereji, tutayachota tuyakunywa au tuyamwage ama tuyaoge au tuoshe vyombo. Juu mwenyewe umefungulia. Mimi sikutaka hii mambo iende ile laini. Mimi nilisema tu congratulations kama muko kwa relationship. Yaani kama kweli mmerudiana. Si kumaanisha vibaya venye unaniongea hivyo. Uko na mali, hiyo ni mali yako. Hiyo ni yako. Hata ukikufa saa hii mtu atarithi ni Fred, si ndio? Si mtakuwa naye huko. Mimi sina time ya kupembelezana na mwanaume na pesa. Ati unafanyia mwanaume everything, everything, unamtumia tu pesa, unamnunulia vitu, unampea pesa. Mimi muulize atakwambia. I can't do that. Hata wakati nilikuwa namtumia pesa ni wakati nilikuwa Qatar. Nilikuwa namhurumia kwa sababu ananiambia mama yake ako hivi na hivi na hivi, namtumia. Mimi sina hiyo time mimi ya kupembelezana na wanaume na maneno ya pesa. Na uache kuharibia Senior Dave jina. Unasema mimi nilinunua namba ya Fred. Mtu alinipea namba ya Fred ilikuwa Senior Dave. Na sikuwahi mpea hata shilingi. Nataka utoe hiyo message ya M-Pesa. Uipost hata kama ni kwa timeline yako tuone. Ilete majina zangu kamili na nita screenshot majina zangu kamili za M-Pesa pia mimi ni post. Tuone kama ni zangu ama ni za nani. Naelewa. I never, hiyo nayo mnatanganyia Senior Dave. Sikuwahi nunua namba ya nani kwa Senior Dave. Hiyo nitakuwa nimetanganyia Dave mbele ya Mungu. Sijawahi mpea hata shilingi yangu hivi ati anipe namba. Na sijawahi tuma pesa. Pesa niliwahi tumia Dave na si kutumia Dave. Anita alifanya reconciliation ya nani, ya Champe wakitaka kukosana studio. So yani I felt so happy hiyo siku, nikafurahi juu ilikuwa alifanya ile jambo ya busara yenye kila mtu alikuwa ana expect that time. Wakati Dave alikuwa anakosana na Champe, Anita alisimama akakataa ya kwamba Champe hakuna penye anaenda, atafanya kazi. Nilisikia vizuri kwa moyo wangu sana na nikamwambia Dave, nani Anita amefanya vizuri mpaka nimesikia kumnunulia soda. Akasema hata ukimnunulia atafurahi. Nikamwambia nipe namba, akanipea namba ya Anita. Nilituma 140, 140, 140, shilingi 140 ya kununua nini? Soda. Sijaituma pesa nyingine. I have never, na nilituma through, nilitumia nani anunue soda kwa ile maamuzi alikuwa amefanya pale kwa studio, maamuzi ya busara. I was so happy. Ilinifurahisha sana. Okay? So.
So mimi ukiniambia nilinunua namba, hiyo ni maoni yako Malaika. Wala hainihusu, sijawahi. Unaona hata hii kuchanga mnachanganga. I have never. Mtu nimewahi tumia pesa ni Fred. Maybe huyo ndio ako na manamba majina yangu ya M-Pesa. Huyo ndio anaweza kuwa ako na majina yangu ya M-Pesa. Lakini ati nalipa sina Debby ati chukua hii pesa unipee namba. Ah, ah. Then kuna gift nilibaia Fred. Fred akakosa kutoshea. Nikamwambia pe brother yake. Brother yake akasema brother yake ako same size na yeye. Ikabidi nikamwambia basi pea Debbie. Akampea Debbie. Hata haikuwa mambo ya kununuana ama ya malipo. Okay, mimi nikibaia mtu kitu sipendi kukuja kujisonya. Nilinanunulia huyu nika no. If you bought something, ukinunulia mtu kitu kwa hiari yako, hakukulazimisha, ni yake, wachana nayo. Yeah. So guys, msi brainwashiwe. Mimi namwambia the reality, unajua nitafaitika na nini? Mimi nakujanga clean vile mambo iko. Si ndio? So Malaika, tafadhali, mimi nikitoa hiyo video sikuwa na ubaya na wewe. Mimi unaonanga tu nimenyamaza, hata sikukutusi kwa hiyo the whole video. Sikukutusi. Kama unasoma comments vitu na respond kwa comments za watu, kwa mafans wangu, that's your own problems. Na utaikari wewe mwenyewe. Okay? Wewe kama uko na mali usiletee watu kelele na mali yako online. Hii online unaona kuna watu wako na mali hata hiyo yako ni upuzi. But they don't yap yap. Vile wako na hii, wako na kile, wako na hiko. Mtu mwenye ako na pikipiki, mwenye ako na mkokoteni, mwenye ako na baiskeli, mwenye anaendesha wheelbarrow, mwenye anaendesha Mercedes Benz, mwenye anaendesha zile magari kubwa kubwa, wote hulala na wanaamuka. Wanaambia Mungu asante. Maana kwa nini wote wako same mbele ya Mungu? They are all equal. Hata wale unaona wanalala pale kwa streets hawana nguo, na nyinyi wenye mnatembea huku nje mkiwa na manguo, mbele ya Mungu nyinyi wote mko equal, mko kiwango kimoja. Mungu anaona kama watu wake wote, na wote wakiamuka asubuhi wanaambia Mungu asante. So kushindanga online ukuje kuambia watu napelekwa na limousine, naendeshwa na bigi bigi. My friend, keep it to yourself. It's nobody's business. No one, hakuna mtu anataka kujua kitu muendeshwa nayo. Mimi mwenyewe nikiamka asubuhi nikalishwa hata kwa wheelbarrow niendeshwe tu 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 tu. That's my own problem, my friend. Hiyo ni life yangu. I don't need to come online kuambia watu nimeendeshwa na wheelbarrow. Anyway, ringa nayo, si Mungu alikupea wewe, ringa na mali yako. Na hii mambo unasema mimi ni mchawi, wewe ndio unajua malango ya wachawi vile inakaa. Si una plan kushikanisha watu? Enda ushikanishe mimi. Mimi si mchawi na sina uhusiano na uchawi, na nilikwambia siamini kwa uchawi na siwezi rukwa. Mimi vile unaniona hivi Bella, hivi hivi. I have no businesses na wachawi hata kidogo. Mahusiano yangu sina mahusiano na wachawi. Sawa? Kama wewe unahusiana na wachawi, enda udili na wachawi wako huko. Si unaona penye kuna wachawi ni huko. Mi usiniweke kwa mix ya mambo ya uchawi. Hiyo hainihusu. Wala wala hainihusu. Sawa? Na msionange mtu akiwa na mwili mnaanza kumchache, huyu ni akuwe mzee, akuwe mama, wote ni sasa. Mimi niliwaambia mimi si mtoi. Mimi si mtoto, nyinyi hamsikii. Mimi ni mtu mkubwa na ninaitwa mama. I have a 6-year-old girl. Kananiita mama. Hata wewe hapo ukiamka asubuhi anza kuniita mama, nitaitika. Kwani iko nini? Jina mama ni jina ya baraka sana. It's a blessing, jina ya maana. Mtu kuitwa mama. Ni wangapi wanatamani kuitwa mama lakini hawawezi? They cannot be called a mom. Mimi ni mama, I'm proud mom. I'm a very happy mom. I have a girl, I have a daughter. 6 years kananitaka mama. Sasa wewe ukiamka hapo uniite mama, uniite shosho, uniite grandma, uniite auntie, uniite sijui nini. Hainihusu wala, wala hainihusu wala. Hiyo ni yenu tu. So guys, maybe nitakuwa na part 2 ya hii. Juu I have a lot to talk about, unajua. Niliwaambia maji yamefunguliwa, lazima tutayachota, either tuyakunywe, tuyaoge au tufulie nguo. Ikishindikana tutayamwaga. Si ndio? Mi sina ubaya na wewe Malaika. Ni wewe mwenyewe unaona kama mimi niko na ubaya na wewe, lakini kusema kweli ndani ya moyo wangu I may be looking venye nakaa aki outside, lakini inside my heart ni very pure. Na kuanga na moyo tu hivyo. Unaweza ona nini nini. Ndio maana mnaona mimi I don't go into too much. Mimi si mtu wa kuongea ongea. So wacha tuachie hapo hiyo maneno, na siku ingine ukiona uniongelee poa ni pia ni poa. And then kitu kingine nilikuwa nasahau, mimi si content creator. I'm not making contents na wewe, no.
Mimi hata nilifanya tu nikakusema congratulations vile wewe ungeingia uniongee useme Debby this, Debby that. Kwani shida iko wapi na mtu acha kutusi jamani? Sasa unaanza kunitusi. Ati sijui same age na hizi. Na mwenye unasema same age, same age. Unamubwaba. You are old, very much older than him. Mtu wako na 29 years unamtolea panti. Hatuwezi ishi hivi manze. Kazi, lakini wacha niwaambie penye huko, kama ni mchana wewe shinda salama, kama ni usiku ukuwe na usiku mwema na Mungu amani awatende, na kama ni asubuhi nakutakia asubuhi njema. Mungu awabariki tu sana. I hope hii video itakuwa refu. Juu niko na mengi ya kuongelea, lakini acha niweke story short. Mambo ikuwe kwa ufupi na si Mungu atawabariki tu sana. Na ma followers wangu, nyinyi mtaamini ile kitu mnataka kuamini, si ndio? Follow what you think is right, follow. Wewe fanya ile kitu unataka kufanya. Nikiwa nangojea evidence ya M-Pesa, I want to see that message yenye inaonyesha nilitumia Davido nikimnunua. I'm waiting for that message, Malaika.